Story ya Harmonize kwa Kajala inatia huruma kwa kiasi kikubwa sana. Yaani kifupi imekuwa ni story ambayo ni most trended na imewafanya watu wengi wawe na midomo wazi kuhusu mahusiano ya hawa wawili. Na tunajua bwana, mahusiano ya hawa wawili ni mahusiano ambayo yanapitiaga misukosuko mingi sana. Na wakipitia misukosuko mingi sana ndipo ambapo Harmonize ukawa na kutulia na kutunga nyimbo ambazo ni nzuri zaidi, na pindi pale ambapo anakuwa ameacha. Sasa leo kuna story fulani hivi ambayo nataka niwagusie moja mbili tatu kuhusiana na huu mzozo ambao uko kati ya Harmonize pamoja na Kajala. Na watu wengi wanasema mpaka huruma Harmonize kumtolea machozi Kajala. Unajua sometime mwanaume akitoa machozi kwa sababu ya mwanamke ni kitu ambacho sio kizuri, lakini ni hivyo kwa sababu moyo ndio unakuwa unazungumza. Unajua siku zote wanasema hivi kwamba machozi ni ishara ambacho ya kitu ambacho kinatoka ndani ambako moyo umeshindwa kuvumilia na umeshindwa kubeba kile kitu, ndo maana huwa kinaamua kutoka nje. Lakini anyway, by the way tuseme kwamba kama hujafuatilia channel hii, jaribu kucomment, kusubscribe. Najua kuna mtu ndo mara yako ya kwanza hapa, tunakuletea habari za mastaa wengi sana ambao wanaendelea huko na Kani Official Amazing. Sasa tukikutana na hapo tunakuja kuona kiufupi Harmonize ataumia tena na tena. Yaani kiufupi Harmonize ataumia tena na tena kwa sababu gani? Ni mtu ambaye amekuwa yani kama hana msimamo, alafu ni mtu ambaye amekuwa na tamaa mno. Na ndio maana watu wengi tunasema kwamba kwa sasa Harmonize ataumia tena na tena. Yaani laiti kama angekuwa na msimamo siku zote kitu kingekuwa kinafanyika vizuri. Tunakuja kusema kwamba ila kuna zito moja ambalo Harmonize analipitia kwa sasa. Yaani kuna hilo zito moja ambalo Harmonize analipitia sasa kwa sababu mahusiano yake yamekuwa na mustakabali ambao sio mzuri wa kusema kwamba uka expose kwa watu kila mtu akaelewa kitu ambacho kinaendelea. Lakini kifupi tu ni mahusiano ambayo yamekuwa hayana dira, yani hayana ramani kwamba ni wapi anaelekea na ni kitu gani kinafanyika. Tunafahamu kuwa Kajala kwenye video za hivi karibuni, yani kuna video fulani hivi hivi karibuni ambayo Kajala alikuwa amerekodi ambako alikuwa yuko yeye na mwanaye ambaye ni Paula. Na ile video alikuwa akilia sana na alikuwa hana mtu ambaye anaweza akamshika na akamfuta machozi, lakini mwanaye Paula ndio alikuwa mstari wa mbele sana kumfuta machozi mama yake, na ni kitu ambacho watu wengi kimetufanya tuwe na sitofahamu akilini mwetu kwamba alikuwa analia kwa misingi gani. Na kumbuka mahusiano yao hapo nyuma alikuwa ni yana mkanganyiko fulani yani, alafu kwa sasa alikuwa ni mahusiano ambayo yamekuwa mbashara. Sasa kutokana na hivyo ambapo nasema kwamba kwa sasa mahusiano haya yamekuwa na sitofahamu ni kitu kimoja, kwa sababu yani mpaka sasa wanakoelekea ni kama kuna mambo fulani ambayo yanafanyika. Watu wengi tunataka kujua kwamba siku ile ambayo Kajala alikuwa analia kwa uchungu, alikuwa analia kwa kigezo gani? Sasa tuje tuseme kwamba na video hii ilikuwa imetrend sana akiwa analia, na Paula akawa anamwambia mama yake kwamba mama, kumbuka kwa sasa inabidi ufocus na maisha yako, pia inatakiwa ukazane sana kumuomba Mungu, kwa sababu Mungu ndo mstari pekee ambao anaweza akakusaidia tukayashinda haya majaribu. Tuseme kwamba by the way alikuwa anatiwa comfortable na mwanae, yani alikuwa anawekewa comfort na mwanae Paula, huku akimwambia mama yake yatosha, swala hili ni la muda tu, hakuna kitu ambacho kinaanza kisichokuwa na mwisho. Lakini natumaini kwamba mama, nishakwambia toka mwanzo kwamba mahusiano ambayo ulikuwa umeingia kwa sasa sio mahusiano sahihi kwako. Hebu jaribu kutulia na kumuomba Mwenyezi Mungu ili kila kitu kikae sawa. Sasa tunakuja kuona kwamba unajua hili swala chanzo na ambacho amekuja kukisababisha ni yeye mwenyewe Harmonize. Unajua kuna muda kwamba Harmonize anafanyaga mwenyewe makosa, alafu baadaye anakuja kujutia na akisema akija mtandaoni na kuomba msamaha, maana aimbe nyimbo. Na kwa kile kipindi kile aliimba kwamba kipindi kile wamerudiana na mwanzoni kabisa aliimba wimbo Nitaubeba. Baada ya kuimba Nitaubeba wakawa wako tayari kwenye mahusiano. Baadaye akaja mahusiano ya ka deep bangles, yani tuseme kama zile stage za crisis ya ka deep bangles. Sasa baada ya hapo akaja akatoa I'm Single Again. Amekuja kutoa I'm Single Again kwamba akiwa analia anamlilia mpenzi wake kwamba do you know that I'm single, I'm single again, if you gonna love her. Ndo maana akawa ameimba neno I'm single. Sasa baada ya kurudiana tena amekuja ametoa nyimbo kwamba Forever. Sasa kuna vitu vingi ambavyo amefanya, lakini chanzo kikubwa cha haya matatizo ni Harmonize mwenyewe. Kitu ambacho alifanya Harmonize, hata ungekuwa ni wewe mwanamke ambao unanisikiliza, lazima kwamba kingekuuma. Yaani mtu uko kwenye mahusiano naye anashindwa kufuata direct na kukwambia madhaifu yako, anaenda kuyataja ndani ya stage, kwa sababu alisema kwamba kwa sababu saizi Kajala ana kiburi, Alafu pia ni mtu ambaye ananidharau, kusema kwa sababu ya age difference ndio chanzo. Yaani kwamba yeye Harmonize analalamika kwamba kwa sababu Kajala amemzidi umri, amemzidi nini, kwa hiyo Kajala anaona kwamba yeye ndo mtu wa kufanya maamuzi muda wowote kuliko Harmonize, kwa sababu Kajala anasema kwamba yeye amemtangulia kuliona jua na pia anavijua vitu vingi sana ambavyo vinahusu hususan ambavyo vinahusu environmental issues na which surrounding in that area ambako we can live. Sasa ndio kitu ambacho Harmonize analalamika, anasema kwamba yani amekuwa ni mtu ambaye hataki kumsikiliza na ni mtu ambaye anasema kwa sababu yeye ni mtu mzima. Ndio maana anasema hivi kwa sababu ya tuje kusema chanzo chake ni age difference, na age difference ndo situation ambayo inakuja kufanya mahusiano yao yawe kwamba hayaeleweki na hayana sitofahamu. Lakini kitu kingine ambacho Harmonize kakosea, hakutakiwa kuexpose matatizo yake mbele za watu. Yaani ilitakiwa yeye kama yeye awe msiri wa ndoa yake, kwa sababu ndio maana wakuwa mwili mmoja. Yaani mke na mume wakishaungana kwamba sio kila jambo la kusema kwamba uende ukawaambie watu ukafanye nini, kuna mmoja atajisikia vibaya tu, na ndio kitu ambacho kimeweza kumtokea Kajala. Yaani kile kitu hajakipenda kabisa. Yaani ugomvi wao yeye hawezi kwenda kushirikisha kwa watu. Na tunasema kwamba mtu ambaye saizi anaweza akamfuta machozi Kajala ni mwanae peke yake, kwa sababu Kajala na mwanae Paula ni kwa mfano, yani tuseme kwamba Kajala na mtoto wake ni mmoja tu, na huyo mtoto ndo kama ndo mboni ya jicho lake, kwa sababu kila anachokifanya lazima amwambie mwanae na mwanae lazima amwambie mamake. Na kama unakumbuka kile kipindi ambako Paula anataka kuwa kuna mahusiano yuko na Rayvanny pamoja na Kajala, lakini mama yake alikuwa ni mstari wa mbele sana kumwambia kwamba mahusiano yako ukitaka yawe mazuri ni bora ukaenda kwa Marioo, kwa sababu Marioo hana skendo yoyote ya kuwa na wanawake, hana skendo yoyote. Lakini ukienda kwa Rayvanny, Rayvanny tayari ameshazaa na Faima, kwa hiyo utajikuta mahusiano yako ukiwa mke wa pili yanakuwa hana nguvu. Ni bora ukaenda kwa Marioo ambaye mtu ametulia, mtu ambaye anajua misingi ya dini hivyo. Kwa hiyo hata kwa hichi kipindi kwamba tunaona kwamba Kajala mshauri wake pekee ni Paula, na Paula bila mama yake yani hawezi kufanya chochote. Na ugomvi wanasema kwamba upo ndani ya Paula. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho kinafanya hivyo, lakini tuje nikukumbushe kitu kimoja. Naomba comment hapo chini. Je, unahisi nani ambaye ataweza kumtuliza kwa sasa nani Kajala? Je, Harmonize atatumia wanaume wake kama wanaume wake kwenda kumtuliza, au mwanae atakuwa ni mstari wa mbele sana? Kwa hiyo hebu jaribu, kama hujasubscribe channel hii, jaribu subscribe, comment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Upo na Mikani Official wa Amazing TV.